Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kwa majina naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, nipo tayari kwa ajili ya kuombeeni inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu uanze salama na umalizike salama, na Mwenyezi Mungu ajalie, kwa kuwa tumevaa rangi za ushindi ushindi, na hizi rangi za kijani ni rangi za peponi. Hata alivyokuwa akisema zile bendera zinapeperuka vibaya, bendera za vibongo zile. Sasa sisi masharifu tuna maono ya kuona mbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, tunakuomba utujalie katika kata hii ya Mwandege viongozi waliochaguliwa kuweza kwenda kugombea katika nafasi Mwenyezi Mungu wameaminiwa, wamepewa dhamana, wawe ni hawa hawa tu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie nchi yetu amani, ndio Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie wale waliopanga kuiba kula zisiibiwe. Mwenyezi Mungu tunakuomba wakiiba kula wakawadhalilishe wale wagonjwa wetu wape siha na afya zilizokuwa njema, na baada ya hapa Mwenyezi Mungu turudishe majumbani kwetu kwa salama na amani. Baada ya kuteremsha mioyo yetu chini, dua yetu ikawa ni mustajaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakofanyika tarehe 27 mwezi huu wa 11. Pembeni hapa niko na mjumbe katika kamati ya fedha kata ya Mwandege, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ambaye pia amepata bahati siku ya leo kufungua kampeni hizi kwa dua maalum. Daktari, leo umekuwa mgeni rasmi pale ukiwa kama nafasi yako ya mjumbe katika kamati ya fedha, lakini pia umefungua kwa dua pale. Unadhani chama kimekubebaje hivi?
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hata leo pia tupo kivingine. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa chele mbali kwa fanzila ya watu dua. Hizi ni katika huduma za kijamii, kuisaidia jamii, kuitumikia jamii. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumekuja na tumeweza kufanya dua kuombea uchaguzi na kuomba amani. Uchaguzi usije ukatugawanya, uchaguzi usije kutufarakanisha, uchaguzi isije ikawa ni sababu ya kushindwa kusalimiana, uchaguzi isije ikawa ni sababu ya kutengana. Sisi Watanzania letu ni moja. Watanzania tuendelee kushikamana na amani tuliyokuwa nayo, Allah ajalie iweze kwenda kwa salama. Lakini pia nitoe shukurani kupewa dhamana na kuchaguliwa. Kama nilipoambiwa nimechaguliwa, nimeteuliwa kuwa ni mjumbe
Tena kamati ya fedha.
Kamati ya fedha, masala ya fitna, pesa ni fitna sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi ni vijana na vijana ni nguvu kazi. Kwa hiyo tutafanya pale, lakini tuko na wazee wetu, wasichoke kutuambia tunapokosea, wasahau kutukosoa pale ambapo tutakuwa tunakosoa. Wazee kwetu ni dawa. Mwenyezi Mungu aujalie uchaguzi huu wa 2025 kuelekea 2025 uwe ni uchaguzi wa amani na uwe ni uchaguzi ambao utaacha impact, utaacha athari katika wilaya hii ya Mkuranga na kata hii ya Mwandege na Tanzania nzima. Chaguzi zote, kampeni zote ziende vizuri bila matusi. Wanasiasa hawa wanapokuwa katika majukwaa, basi jitahidi kutumia kauli nzuri pasina matusi. Inshallah, nadhani Mwenyezi Mungu tutakapokwenda hivi atatia baraka katika nchi yetu.
Kuelekea Jumatano ya tarehe 27, nini unawaambia jamii nzima ya Kitanzania kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Mwenyezi Mungu kwanza tuilinde amani yetu iliyokuwa nayo, tujitahidi amani yetu iende kwa salama na amani. Tusikubali kuvunja amani, tusikubali kuleta vishawishi vya kuvunja amani. Amani tuliyokuwa nayo ni zawadi kutoka kwake Allah, kwa hiyo tukae nayo amani, tuibebe hii tuliyokuwa nayo. Hilo ni swala hasala muhimu sana, lakini pia tujitahidi sana kauli ziwe ni kauli nzuri tunapokuwa katika majukwaa, sababu Mwenyezi Mungu atatutia baraka tukaposhikamana na hivi biaunillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie salama nchi yetu ya Tanzania, ajalie amani na amjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makubwa anayoyafanya, ana haki ya kusifiwa, ana haki ya kuombewa dua, lakini pia na kumwombea mzee wetu Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana.
Firdaus Dua Center iko katika kata ya Mwandege na leo kata ya Mwandege ndo wameanza rasmi uzinduzi wao wa kampeni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Je, tutegemee kwamba tutakuona tena sehemu nyingine mbali na leo?
Tupo sisi kwa ajili ya kutumikia. Sisi vijana ni nguvu kazi, mimi ni kijana, kwa hiyo Nitakapokuwa naalikwa basi nakwenda, lakini licha ya kualikwa twenda. Mimi si kijana bwana, na hii haina uharamu. Atakayekwambia kwamba siasa ni haramu atakuwa na shida. Siasa sio haramu, kupiga kula sio haramu. Na kuombeni tarehe 27 tukajitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua wenyekiti wa vijiji na vitongoji wale tunaowataka. Usipoenda chukua hii, narejea. Usipomchagua kiongozi unayemtaka unakuwa umeidhulumu nafsi yako. Kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka ni sunna. Yaani kwenda kumchagua mwenyekiti, kwenda kupiga kula ni katika sunna kubwa sana. Umchague kiongozi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na vijiji vyetu na mitaa yetu. Kwa hiyo tuende kupiga kula, na wahamasisha na nakuombeni sana wale mnaonitizama, mnaonisikiliza, asikudanganye mtu. Kupiga kula ni katika sunna kubwa. Kutopiga kula ni katika kujidhulumu. Kutopiga kula ni katika kujidhulumu, tena kujidhulumu kwenyewe ni kukubwa sana yani. Kapige kula, kamchagua mwenyekiti unayemtaka. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri biauni la subhana wa subhana.
Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Firdaus TV, mara tu baada ya kuongea na daktari hapa tuko na mlezi wa Firdaus Dua Center, mlezi wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi, baraza la wazee wilaya ya Mkuranga, Mzee Ali Abdurahman Muki. Leo uko hapa katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27. Kipi ambacho umekiona cha utofauti katika uzinduzi huu?
Uzinduzi mimi nilichoona tofauti yake mwaka huu una shamra shamra sana na umependeza sana, na tuna uhakika tunashinda katika mkutano huu. Namna yake nilivyoona tu, bila shaka tutashinda.
Kwa nini asubuhi tu shamra shamra zimeanza kuwa nzito namna hii?
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho chenye uhakika, ndio chama ambacho chenye dira, ndio chama ambacho kimefanya mengi. Yote unayaona Tanzania, Chama cha Mapinduzi ndio iliyotenda.
Labda kuelekea uchaguzi, nini sasa wito wako unaiambia jamii wafanye nini kuelekea uchaguzi huu?
Wito wangu kwa jamii yote, na waomba kila mmoja ikifika tarehe 27 twende tukapige kula wote na tukachague Chama cha Mapinduzi.
Nikushukuru.
Asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.